Mara hii Rais Samia akawekeza nguvu katika kupambana na virusi vya korona, virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Uviko 19. Hapa Rais Samia akawekeza mabilioni mengine ya fedha kuukabili ugonjwa huo kwa kuboresha huduma ya maji mijini na vijijini. Wilaya ya Urambo pia imenufaika kwa miradi ya namna hii na tayari wananchi wameanza kuonesha tabasamu.
Naitwa Salma Hussein Maulidi, ni mkazi wa kijiji cha Nsenda. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka mpaka dakika hii, lakini pia napenda kumshukuru Rais na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka sisi kijiji cha Nsenda. Kwa kweli namshukuru sana mama kwa kutuletea maji. Nikiangalia tulikuwa wananchi tuna adha nyingi sana. Tumepata changamoto nyingi sana katika kupata maji. Kiukweli ndoa nyingi zimevunjika, maana mama anaondoka saa 10 anaenda kutafuta maji sehemu isiyo, yani sehemu ya mbali. Lakini baadaye baba anakuwa haamini, anajua labda kuna mchepuko fulani. Kwa hiyo kulikuwa kunatokea ugomvi mkubwa. Pia changamoto nyingine tulizokuwa tunazipata, kwa kweli visima vyetu ni vibovu, unajikuta watoto walikuwa wanapata ajali ya kudumbukia kisimani. Kwa kweli tumepoteza watoto wengi katika adha ya maji hii. Changamoto nyingine tuliokuwa tunaipata pia, tuna wanafunzi, lakini unapoenda kisimani kutafuta maji sehemu isipojulikana, unarudi wanafunzi wanakosa chakula muda mwafaka, ambao inapelekea hali kuto kupata elimu bora. Ina maana mtoto anashinda na njaa kwa sababu maji hamna. Mama anakuwa yuko katika kushughulika kwenda kuendea maji, anarudi saa 6 nakuta chakula hamna. Kwa kweli changamoto tulizopata ni nyingi nyingi nyingi. Ndio maana tunafurahia mpaka dakika hii kupata mradi huu. Tunaona jinsi serikali inavyotusaidia, na mpaka saizi mimi hapa kwa furaha nilionayo nimeshafika kwa mtendaji zaidi ya mara 6. Ina maana mradi huu utakapokuwa umeisha, mimi nadhani itakuwa ni namba 1 kuchukua fomu kwa ajili ya kuvuta maji kwangu.
Wananchi wanaendelea kuja ofisini wakiwa na hamu kubwa sana ya maji na uhitaji mkubwa sana, hali ambayo baada ya kukamilika mradi huu tuna imani kabisa kwamba wananchi wengi watavuta maji majumbani. Wanasubiri tu utaratibu ukishakamilika ili waweze kuvuta maji majumbani.
Mi kwa majina naitwa Andrea Joseph Taratibu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani. Lakini kubwa zaidi, kwanza nimshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutuletea mradi huu wa maji. Lakini mradi huu wa maji kubwa zaidi unakuja kutuondolea adha ambayo familia nyingi zimepoteza watoto kupitia hivi visima vya asili. Unakuta ni mtoto wa miaka 2 au yule wa kutambaa anaenda anadumbukia, na tukio la mwisho limetokea mwaka juzi la mtoto kutumbukia. Kwa hiyo nafikiri mradi huu unakuja kutuondolea adha hiyo.
Ninaomba tena nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya pili kama nilivyomshukuru kwa mara ya kwanza tukiwa Itebulanda kwenye mradi ambao uliozinduliwa mwaka jana na mbio za Mwenge, na nikasema kwamba kwenye kata ya Nsenda ilikuwa kama ni hadisi kuona Mwenge, lakini tangu dunia imeumbwa tulikuwa hatujauona Mwenge, tuliona mwaka jana. Unarudi kwa mara ya pili kwa maana ya Nsenda kuja kutuzindulia mradi wa maji. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa na niwaombe watumiaji wa maji kijiji cha Nsenda wajitokeze kama Itebulanda walivyojitokeza. Mpaka sasa hivi watu wanaendelea kupeleka maombi kwenye zile jumuiya za maji.
Na kama ilivyo miradi mingi nchini, mbali na huduma inayotarajiwa kama matokeo ya mradi husika, lakini tayari mradi umewanufaisha wakazi wa kijiji cha Nsenda kupitia ajira za muda.
Mkandarasi ambaye anatekeleza shughuli za mradi huu ni Monima and Son ambaye makao makuu yake hapo hapo Tabora. Na kimsingi wananchi wa Nsenda wamekuwa wakinufaika katika shughuli za kiufundi kuanzia mradi ulivyoanza kutekelezwa, yani tarehe 1 tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022 mpaka hivi. Kwa hiyo wamenufaika kwenye ajira zile ambazo wanaweza wakazifanya katika mazingira haya.
Huu mradi umenisaidia sana kuendesha kilimo changu cha tumbaku na natarajia kupata milioni 2 katika kilimo cha tumbaku. Umenisaidia sana kuendesha kilimo changu cha tumbaku huu mradi. Nashukuru sana serikali, naishukuru sana pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufikishia huduma kama hizi. Tulikuwa hatujawahi kuziona.
Umeona, tulikuwa tunasikia maji maji ya bomba, lakini leo yametufikia huku kwetu.
Wilaya yetu ya Urambo kijiografia, swala la maji ni changamoto kubwa sana, ni swala mtambuka, na tunasema kwa hili tuliopata, tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kutukumbuka wananchi wa Urambo kupata maji. Lakini tuna juzi Mheshimiwa Rais amesaini mradi mwingine mkubwa sana wa maji kutoka Ziwa Victoria. Maji yale yanatokea, yalishafika Tabora, sasa yanaelekea maeneo ya Kaliua na Kigoma Usinge kule, na yatapita hapa. Tunategemea kwamba itakapofika 2024 mwezi Julai tutakuwa na maji ya kutosha, na sisi kwa sasa hivi tunapata maji kwa takriban 39%. Kipindi hicho sasa tuna uhakika wa kupata zaidi ya 85%. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, wana Urambo tunasema asante, na tunakuahidi kwa moyo dhati kwamba tumejiandaa na tupo tayari kuhesabiwa, tukisema ujanja ni kusensabika.
Kwa jina naitwa Christopher Edward Maganga Masenga, niko tayari kuhesabiwa. Ujanja ni kusensabika.